Jina langu mimi naitwa Mchungaji Wilson Kambale kutoka Kenya, rafiki mkubwa sana wa Askofu Josephat Gwajima, ijapokuwa hanijui, lakini ninatamani sana siku moja kama Mungu atatukutanisha. Nikianza kufahamu kwa karibu sana habari za Bishop Gwajima, nilizipata kupitia kwa ushuhuda mmoja wa mtu ambaye kwa sasa ni mchungaji aliyekuwa mkuu wa wachawi wakati huo, na akitoa ushuhuda wake aliweza kumtaja Gwajima miongoni mwa wachungaji wengine. Mtu huyo alipokuwa mkuu wa wachawi katika shughuli zake za kichawi, of course wachawi huwa wanapambana na kanisa, wanapambana na shughuli za kiungu, wanapambana na watumishi wa Mungu. Na shahidi huyo alitaja kwamba katika shughuli zao za kichawi walikuwa wanang'ang'ana ku wa bring down watumishi wa Mungu, makanisa, na akataja miongoni mwa wachungaji, nakumbuka kama watatu hivi ambao waliwapa tabu kabisa, hawakuweza kuwashinda. Alitaja miongoni mwao Askofu Moses Kulola ambaye sasa hivi alishaaga dunia, mwingine ni Mwalimu Mwakasege, rafiki yangu vile vile japo hanifahamu. Akamtaja Bishop Gwajima ambaye pia waling'ang'ana naye na kumwandama kwa namna nyingi ili kumharibia utumishi wake na kanisa lake, lakini walishindwa. Na anashuhudia kusema kwamba yeye mwenyewe aliwahi nyang'anywa misukule yake minane na Bishop Gwajima. Na kwa sababu nilikuwa na kiu sana ya kufahamu na masuala ya kiroho kwa undani mno, nilikuwa na kiu mno na nikataka kufahamu watu hawa ambao walikuwa tishio namna hii katika shughuli za kichawi. Moses Kulola ni nani? Bishop Gwajima, Mwalimu Mwakasege. Of course najua wapo wengi dunia nzima waliotishio kwa wachawi. Of course mtu yote anapookoka na asimame vizuri anakuwa mshindi kupitia kwa damu ya Yesu. Ila hao walipotajwa nikataka kujua how deep they are in the matters of the kingdom, kiasi cha kwamba wanakuwa tishio kubwa hivyo katika ufalme wa giza. Na hapo ndipo nikaanza kufuatilia mikutano yao. Bishop Gwajima, mikutano yako nafuatilia sana na nimejifunza mambo mengi. Na ninamshukuru Mungu. Najua wewe si baraka tu kwa Ufufuo na Uzima, si baraka Tanzania tu, si baraka kwa matawi ya Ufufuo na Uzima peke yake, lakini ni baraka kwa wengi. Wengi tunatazama, kama ninavyosema, wewe ni rafiki yangu lakini hunijui, lakini tafuatilia sana mimi na wengine wengi. Na nasema Bishop Gwajima, ingekuwa unaweza kualikika Kenya, yaani ningekuwa naweza kukutana nawe nikualike nchini Kenya uje tupige mkutano pamoja huku, moyo wangu ungefurahi sana, kwa sababu umekuwa rafiki yangu wa karibu, japokuwa hunifahamu. Lakini tunakuombea mtumishi wa Mungu asimame pamoja nawe. Tunajua kwamba vita hivi ni vita vya kiroho kama vile Biblia imesema, vita vyetu si vya damu na nyama. Mtoto wa Mungu popote ulipo katika dunia hii ukiwa umeokoka, Biblia inaongea wazi kuhusu kushindana kwetu. Kuna kushindana ambako tuko ndani, na mmoja wetu anapotatizika mahali popote pale, yu sehemu ya mwili wa Kristo. Mmoja wetu akiwa Nigeria, akiwa Uingereza, akiwa Tanzania, wapi, akiwa sehemu ya mwili wa Kristo, akitatizika, mwili mzima umetatizika. Na hiyo ni wajibu yetu kuombeana, inakuwa ni wajibu wetu kuombeana ili Mungu asimame na kanisa lake, kwa sababu tu viungo katika mwili wa Kristo Yesu. Kwa hiyo Bishop Gwajima, tunakuombea mtumishi wa Mungu, tunaendelea kufuatilia, tunabarikiwa na mahubiri yako ambayo yako kwenye YouTube na popote pale, na hata hivi kama umesimama kuwa live, tuna miss sana, tunatamani sana, na tunasema tunakuombea ili kwamba Mungu akupiganie uendelee na utumishi. Of course tunajua Mungu ni mshindi Na Mungu akiwa upande wetu, hakuna anayeweza kuwa kinyume chetu. Akupiganie, asimame nawe mtumishi wa Bwana. Natamani siku moja tukakutana Baba, tukasikia vizuri, na itakuwa baraka kwa kila mmoja. Mungu akubariki mtumishi wa Bwana, songa mbele, tuko pamoja nawe katika maombi, na ushindi wako ni ushindi wetu, kama ilivyo ushindi wangu ni ushindi wako, kwa sababu tu katika mwili mmoja wa Kristo. Kidole cha mguu japo hata kikiwa kidogo, kikiumia, mwili mzima unakuwa hauna amani. Kwa hiyo hapa tulipo katika nchi mbalimbali, sio Kenya tu hapa, lakini katika nchi mbalimbali tunapoona mteule mtumishi wa Kristo Yesu akiwa na changamoto fulani, tunaifeel. May the Lord fight your battles, mighty man of God, pamoja na watumishi wengine wanaopitia changamoto mbalimbali. Tuko pamoja nawe na Mungu atatupa ushindi. God bless you, man of God. God bless you, children of God. Atupiganie sote vita. Alivyosema Bwana ni kwamba ni vyake na atatupigania. Tutauona mkono wa Bwana na tutanyamaza kimya. God bless you. Amen.